صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم، وعليه منا أفضل الصلاة وأزكى التحية وأتم التسليم. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا تواب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمهم كما ربونا صغيرا، وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم انفعنا بالقرآن وأمنا بالغفران ووفقنا للإحسان واجمعنا على الإيمان. اللهم اجعله لنا نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه، واغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه، أنت تعلمه يا كريم يا رحيم يا ودود يا حفيظ يا الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. معاشر الحاضرين, kama kawaida yetu siku ya Juma huwa tuna darasa ya tafsiri, na imekabili juma hili kwamba Jumapili ni kawaida ya mia kwetu huku pwani kueleza kisa cha Israi na Miraj, na tukaona kwamba ni tukio muhimu sana katika Uislamu tulieleze hili Israi na Miraj, juu ya kwamba misikiti yote itasoma na itaeleza siku ya Jumapili. Lakini kwa darsa yetu hii tukaona tafsiri na Israi na Miraji ni zitu zimeshikana, lakini tuhusishe hasa kwamba twaeleza Israi na Miraji. Na Israi na Miraji si darasa ya kuelezwa kwa wiki moja, ni darasa ya takanyezi. Lakini hatutoweza basi kila mwezi na kila wiki tueleze Israi na Miraji. Basi ikiwa haiwezekani, tuwe tuna wiki mbili au moja ambao kwamba twaweza kueleza tukio kama hili. Taban, na tukio la Israi na Miraji lina mafundisho mengi, na alhamdulillah kwamba tumebahatika kumpata mzee wetu Said Ahmad Badawi, mwenye baba, mzee wetu, mwanachuoni wetu. Lakini amependa kwa amri yake kwamba mimi niendelee kiasi fulani, kisha tutakuwa na madakika tumsikize na yeye katika kuyapamba hayo tutaka kuyazungumza na kuzidi kuyapanua na kuyatengeza. Na kwamba kuna harusi baada al-ishai hapa, hatutopenda pia kutukua wakati baada ya saa kutimia za adhani, kwa sababu pia tusiwaingilie watu na harusi zao. Kila kitu kipatikane kama sura tuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa'ti kulli dhi haqqin haqqahu. Tukio la Isra na Miraj ni tukio halina shaka kwenye Uislamu, kwa sababu limeelezwa wazi katika Qur'ani na hakuna aya dhaifu. Aya ni aya tu.
Lakini tofauti iliyoko ni kwamba je, ilikuwa ni tarehe 27 au ilikuwa ni tarehe nyingine? Ilikuwa ni Rajab au ilikuwa ni Dhulqaada mfungo pili? Ilikuwa ni Rajab au ilikuwa ni Ramadhani? Hii ndio tofauti iliyoko kwa wanazuoni wenye tarehe, lakini wakubaliana kwamba ni tukio liko ndani ya Qur'an, na tofauti ya wenye tarehe ni kitu maalum. Hata kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna wanenao ni Ramadhani, kuna wanenao si mfungo sita, lakini siku zote huangaliwa jamhur. Jamhuri ni kwamba ulamai wengi wamekubaliana ni tarehe hii. Kwa hivyo ulama jamhuri wamekubaliana ni tarehe 27 usiku wa tarehe 26 kupambukia tarehe 27. Hii ndio jumhur, na miongoni mwa zitabu ambazo tunazitegemea yaloyaeleza hayo ni Siratu Ibn Hisham, Nurul Yaqin, Muhammadur Rasulullah. Ni zitabu hizi ambazo ulama wameeleza ni tarehe 27 Rajab, ambapo itafikiana ni Jumatatu, usiku wake ni Jumapili, na misikiti mingi Jumapili itakuwa ikielezwa kisa kama hiki. Taban wakati wetu hunu imekuwa ni wakati wa .com, wakati ambapo mambo yamebadilika. Baadhi ya misikiti mpaka kesho amu na baadhi ya mii fulani husoma kisa cha Mi'raj, lakini kwa mtindo ule ule ambao tuliunukia nao na tukawaona ulama wetu na wazee wetu wakisoma ile Mi'raj, kufasiri neno kwa neno, neno kwa neno. Ijtihadi yao ilikuwa wataka wakisome kisa chote kutoka mwanzo mpaka mwisho, wasiwate kitu. Lakini kwa spidi au kwa kasi ambayo yasomwa, imekuwa si wengi ambao wafaidika katika kufuata mtindo kama ule. Tukaona kwamba hapa tumeanza darasa sasa ni mwaka mzima, tujaribu kuieleza hii Isra kwa namna ambayo kwamba imeelezwa na ulama, si kwa namna tuieleza sisi. Sisi ni kwa zile tafsiri zao tukaweza nasi kuzieleza ili kupanana faida, kwa sababu kitu chochote si kusoma tu, kitu chochote ni watu waelimike na waweze kufuata yale mafundisho yaliyomo katika Isra na Mi'raj. Tukio hili Mwenyezi Mungu amelieleza katika Qur'ani, subhanalladhi, aya ambayo kwamba husomwa sana na tumeisikia sana. Lakini kabla kuingia katika hii subhanalladhi, wataturudi nyuma tuone kwamba ni kitu gani kilosababisha Isra na Mi'raj. Na si lazima kuwe kuna sababu. Mwenyezi Mungu mambo yake akitaka huyafanya bila ya sababu. Lakini sisi tumezoea chochote ambacho tukiona huwa tunataka kuelewa sababu, mpaka imekuwa kufa ni kitu cha kawaida. Ukimsikia mtu amekufa, alikuwa una nini? Kwani mtu ikiwa amekufa ni sharti awe na nini? Kufa ni kufa tu. Lakini kuna sababu ambazo pengine utaeleza, gari ilimgonga, kulipinduka, ana maradhi ya sukari, ana maradhi ya moyo. Hizi si zitu za kumfanya mtu kufa. Mtu aweza kuwa na maradhi ya sukari na moyo na akaishi kadri ambayo Mwenyezi Mungu amemkadiria kuishi. Aweza kugongwa na gari, gari ikapinduka, asipatikanwe na kifo. Lakini ni sababu zimewekwa, na sisi wakati tukieleza matukio kama haya huwa tunataka pia tueleze sababu ili izidi kufahamika, kulitokea hili na hili. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam safari ya Israi na safari ya Mi'raj. Mwenyezi Mungu angaliweza tu kama sura aloweza amtukue Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusiwe na sababu yoyote nyuma, ampeke Israi na Mi'raji, amrudishe kama sura alomfanyia, na kusiwe na haya ambayo tutaeleza. Lakini tukieleza haya huzidi kuipanua ile Israi na Mi'raj. Mtume sallallahu alaihi wasallam Alikuwa ana nguzo mbili zikimsaidia sana katika kubashiri Uislamu. Nguzo ya kwanza ni alhimayatul kharijia, nguzo ya nje, na nguzo ya pili ni alhimayatu dakhilia, nguzo ya ndani. Na hawa walikuwa ni ammi yake Abi Talib na mke wake Sayyidatuna Khadija. Ammi yake Abi Talib alisimama sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alisimama kwa sababu mbili. Abi Talib akiamini kwamba Mtume ni mtume, na akasimama na Mtume sababu ya pili kwa sababu ni mwana wa nduye Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib, Abi Talib bin Abdul Muttalib. Akaona huyu ni mwanangu, akaona lazima asimame naye, na akaamini kwamba huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tofauti ni baina kwamba alipiga shahada au hakupiga shahada. Sasa sababu mbili hizi alisimama naye sana, mpaka Makureshi wakawa hawawezi kumgia Mtume na kumuudhi na kumfanyia makubwa ambayo kwamba walimfanyia baada ya Abi Talib, sababu Abi Talib alisimama na Mtume, na Mtume alipomlingania akamwambia Mtume namna hii, walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairi adyani albariyati dina wa da'awtani wa alimtu annaka nasihi walaqad sadaqta wa kunta thamma amina laula almalamu au hidharu masabbatin lawajadtani samhan bidhaka mubina fasda biamrika ma alayka ghalalatun wabshir bidhaka waqarri minhu uyuna wallahi lan yasilu ilayka bijam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina. Maneno tamu, maneno mazuri, maneno ya kumpa moyo Mtume kwamba endelea, nami niko nyuma yako, hakuna litakalo kukupata mpaka tuzikwe sisi tuondoke kwenye ulimwengu. Maneno haya yalimpa ushujaa sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio ikawa katika Uislamu kuambiana maneno mazuri, kufurahishana ni sadaka na ni thawabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia alkalimatu tayyiba sadaqa, neno zuri ukimwambia Muislamu mwandani wako apata thawabu, bora liwe la kweli si la urongo. Liqa'u akhika biwajhin taliq au liqa'u akhika biwajhin taliq sadaqa, ukipambana na ndugu yako kwa uso wa furaha ni sadaqa. Tabassumuka liwajhi akhika sadaqa, ukifurahika tu na mwendani wako, sio kufurana kama kibora, teka naye, furahika naye. Kuna watu hata salamu ukiwapisia wamekuelewa wewe msimamo wako ni huno, basi hata salamu hawataki kujibu. Sio Uislamu. Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia inna sa'yakum la shatta, kila mmoja ana haki ya kufikiri na kuwaza. Uislamu ni maneno mazuri, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia baada alfaraidh, hakuna kitu kizuri kama kufurahishana. Sasa Abi Talib alimpa maneno matamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuamini na kutoamini halitutusaidia sisi, halitusaidii kwa wakati wetu. Tumuate ikiwa aliamini au hakuamini. Nguzo ya pili ilikuwa ikimsaidia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Sayyidatuna Khadija. Abi Talib akafa. Ulama watuambia baada ya siku tatu tu na Sayyidatuna Khadija naye akafa. Siku tatu, hata kama ni miezi mitatu kama sura waelezao wenye tarehe, zikafa nguzo mbili hizi ambazo zilikuwa zikimuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Khadija kama sura tuelewao ni mwanamke alokubali yeye kuolewa, alotoa mahari yeye na harusi akaipanga, akamtuma mwanamke Nafisa anene na Mtume kutaka kuolewa Sayyidatuna Khadija. Nafisa huyo akapanga, akenda huku na huku mpaka harusi ikasimama kwa gharama ya Sayyidatuna Khadija, kwa sababu Sayyidatuna Khadija ilikuwa bado hayamuelewa huyo atakuwa ni mtumi, amevutiwa na tabia tu mzuri na uaminifu wake salawatullahi wasalamu alayhi.
Akaona huyu ndiye mume wa kunifaa, sitojali umaskini. Akamuoa, wakaishi kwa tabia nzuri, kila mmoja katika wao ikiwa akawa amtunga mwende. Sayyidatuna Aisha ni mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa Sayyidatuna Khadija. Sayyidatuna Aisha anena, siku hiyo nilimwambia Mtume, qad abdalaka Allahu khairan minha, Mungu amekupa badali wewe, sasa umenipata mimi binti udunda mimi. Mtume halikumfurahisha, akamwambia ma abdalani Allahu khairan minha, sikupata badali mzuri zaidi ya Sayyidatuna Khadija. Saddaqatni hina kadhabani annas, amenisadiki wakati watu waliponikanusha. Wa amanat bi hina kafarani annas, ameniamini wakati watu walipokuwa hawanikubali wamenikanusha. Wa wasatni bimaliha, akanipumbaza kwa mali yake. Hinama haramani annasu amwalahum, wakati ilipokuwa watu hawataki kutumia mali yao. Warazaqani Allahu minha auladan, na Mwenyezi Mungu amenipa vijana nimezaa naye huyu, kwa hivyo siyapata mke mzuri. Sayyidatuna Aisha hunena, sikusubutu tena kunena lolote mbele za Mtume kumtaya Khadija. Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam alipoanza kuiliwa na Jibril, aliona kwamba huyu ni shetani, hakumfahamu kwamba ni Jibril. Hata akamwambia Sayyidatuna Khadija, pengine mimi nimeshawazwa ni shetani amenipata. Sayyidatuna Khadija akamwambia, la yukhzika Allahu abada, Mungu wewe hatokuhizi, yani Mungu hatokuletea shetani. Innaka la tahmilul kalla, wewe watakuwa taabu za watu. Watakshibu almadum, watuma ambayo hayapatikanwi. Watuqri dhaif, wawaandaa wageni katika tabia mzuri za Uislamu. Watuinu ala nawaibi dahr, wawasaidia watu kwenye matatizo. Yoyote mwenye tabia kama hizi hapatikanwi na shetani wala Mungu hamtupi. Maneno mazuri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno mazuri kutoka kwa Sayyidatina Khadija. Wote kila mmoja katika wao amsifu mwende kwa tabia mzuri, na tabia mzuri ndizo zawadi kubwa ambazo za kutia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, aktharu ma yudkhilul janna taqwallahi wa husnul khuluq. Wote hawa wakafa kwa nyakati za kukurubiana. Sasa Mtume ikawa hana mtu nje na hana mtu ndani. Kwa sasa Makureshi wamepata nafasi ya kumfanya Mtume watakalo. Mtume akaona hakuketi tena Maka, akatoka akaenda Taif. Taif kutaka kuwalingania watu wa Taif. Akenda Taif akapata maovu zaidi, katukanwa, kasukumwa, kaambiwa maneno magumu. Kukatoka watu watatu wakamwambia, we Muhammad, kama ni mtumi ungeliaminiwa kwenu, mbona watu wa kwenu hawakukuamini? Wewe Muhammad kama ni mtumi basi kazengee mitumi kama wewe uzungumze nao, sisi si mitumi. Watatu akamwambia Muhammad, wewe ikiwa ni mrongo basi sisi hatuzungumzi na warongo, nenda kazengee mtu kama wewe uzungumze naye. Maneno haya kwa hakika yalikuwa magumu na utayaona ni magumu kwa hakika. Mtume sallallahu alaihi wasallam yakamtoa tamaa, lakini tamaa ya da'wa si tamaa baina yake yeye na Mwenyezi Mungu. Sababu kiongozi siku zote akiamini kwamba haya ndo nayo mimi ndiyo ya kufaa, basi atafaulu tu. Asili ya mtume kufaulu kama sura ituambia Qur'ani, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi, aliamini, si kwamba aliona haiki ni kiwingu kimekuja kitaondoka. La, naamini mimi ni mtume na naamini kwamba nimetumilizwa na Mwenyezi Mungu na naamini mwendo wangu hunu ndio utakao kuwasaidia. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, balighu anni walau aya, nisaidiani kuitangaza dini walau aya. Lakini hakutuambia balighu walau aya, balighu anni. Anni ina tafsiri kubwa.
Balighu anni, nisaidiani lakini kwa kufuata nyendo zangu, akhlaq zangu, kusubiri kwangu, kuvumilia kwangu, ukweli wangu, ninenalo liwe hilo hilo ambalo kwamba nalifanya. Kulipokosekanwa haya, ndio ukaona wahubiri wengi, elimu imetawanyika mpaka imekuwa haizoleki, lakini na watu wako pale pale. Kwa sababu gani? Hakuna ile anni balighu. Kila mmoja ni hodari ataka kusimama, lakini zile akhlaqi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hatunazo. Ndio ukaona kwamba ile balighu anni walau aya haiyafanyiwa kazi kwa sababu hatuyazikubali tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alayhi salatu wassalam akatukanwa, akapigwa majiwe mpaka mwili wake ukatoka damu wote, lakini huku hakurudi nyuma, bali Jibrili alimsikitikia. Mwenyezi Mungu akamwambia Jibrili, kamsikize Muhammad. Jibrili akamwambia, ya Muhammad, lao wataka watoa amri, basi nimeambiwa mimi hii Taifu niizungue kitwatini maguru. Mtume kwamba la, inni la arju Allah an yukhrija min aslabihim man ya'buduna Allah la yushrikuna bihi shay'a, mimi nataraji kutazaliwa wengine wakitokuwa ni hawa waniabudu mimi. Angalia rahma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amepigwa, ametukanwa, ameambiwa maneno mazito, akaita dua yake ile maarufu, Allahumma rabbal mustad'afin anta rabbi ila man takiluni ila aduwwin yatajahamuni am ila ba'idin mallaktahu amri in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Dua ndefu tumeisoma kwa ufupi kwa sababu wakati hautoturuhusu kueleza mambo kiurefu. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusoma dua hii, endao zake Maka, wenye tarehe watuambia, akangiliwa na alfajiri, akangiliwa na Aisha na alfajiri. Hapa alisimama katika nakhla. Wenye tarehe walituambia aliswali, lakini yaweza kuja swala gani? Na haenda kupoa swala mbinguni, na alikuwa akiabudu katika ghari Hira, akiswali swala gani? Akiabudu kwa namna alokuwa akiabudu Nabii Ibrahim, swala ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliijalia, kwa sababu alipokwenda Miraj hayasikilia mbinguni, Jibril alimwambia swali huna, mahali pani aliambiwa swali, aliambiwa aswali, akaambiwa hapa ni Madina, swali hapa ni mahali ambapo Musa alizungumza na Mola. Akaambiwa swali huna, hapa ni mahali Musa alipiga simbo bahari ikapasuka. Akaambiwa swali huna, akauliza, akaambiwa hapa ni mahali alipozaliwa Nabii Isa. Mahali pane mtume aambiwa swali. Sasa suala, aliswali swala gani? Aliinuka akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna ilofanyika, kwa sababu swala ilikuwa hajafundishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huku akaswali katika nakhla, sala hii ambayo kwamba tumeieleza kuswali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada yake akamfahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ikiwa watu wenye ardhi, watu katika ardhi hawayakukubali, hawakutaki, basi uelewe kuna ziumbe zingine ambazo za kukubali na za kuelewa. Ndio ikashuka ile aya, wa idh sarafna ilayka nafaran min aljin yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallu ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaq wa ila tariqin mustaqim ya qaumana ajibu da'iya Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. Hizi ni aya tatu ambazo zilisomwa majini kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba sisi tuamini na twakikubali kitabu hiki ambacho kiliteremshiwa na chatilia nguvu, kutilia nguvu maneno ya Nabii Allahi Musa alayhi salam. Hapa Mtume akaanza kupumbaa kuona kwamba ikiwa hawa hawanitaki, wamenipiga, wameniambia maneno mazito, kalama kuna ziumbe ambao wao wanikubali.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza taslia, kupumbaa, ndio Qur'ani ikamwambia wasbir wama sabruka illa billah. Na utaiona aya hii wasbir wama sabruka illa billah iko katika mwisho wa Suratu Nahli. Suratu Nahli ikimalizika Suratu Nahli ndio yaanza Suratul Isra, na aya za mwisho za Suratu Nahli ni hizi: wasbir wama sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala taku fi dhayqin mimma yankurun inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Bismillahir rahmanir rahim subhana alladhi asra bi'abdihi, mpaka mwisho wa aya. Utaiona Qur'ani imeshikana na tukio kama hili limeshikana. Mtume aambiwa subiri, wala usiwe na dhiki kwa haya ambayo kwamba wewe wafanyiwa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpumbaza mtume kwa kuyua kwamba kuna majini wa muaminio na kumfanyia safari ya Israi na Mi'raj, kwa sababu mwanadamu kila akifikiri sana, kila akiudhika sana, basi ima atapatikana na maradhi ya presha au sukari au cholesterol au maradhi ya moyo kama sura tuambiao madaktari. Na mtume ni mwanadamu kwa upande mwingine, innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, lakini si mwanadamu kwa utukufu wake, ambapo kwamba yeye mwenyewe mtume awaambia masahaba ana lastu kahaiatikum. Bila shaka maradhi kama haya yangalimpata mwanadamu yoyote, sababu mitume kupatikana na maradhi ni kawaida. Wajaizun fi haqqihim min aradhin wajaizun fi haqqihim min bighairi naqsin ka khafifi almaradhi. Mitume kupatikana na maradhi hafifu ni kawaida. Sasa hatuneni kwamba maradhi haya husababishwa na sababu ya maudhiko tu, la, kuna sababu nyingi ambayo huwetwa zikasababisha maradhi kama haya. Mathala ni wiratha, wazee wako walikuwa na maradhi ya sukari, ni kula sana na huku ukawa huna nishati, huna harakati, kula zitu za mafuta na huku na kulala, zote husababisha. Sasa kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu amuhifadhi na maradhi mazito, lakini ni kawaida mwanadamu kupatikana na maradhi, ikaonekana ile maudhiko yasimfinike Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio akafanyiwa safari kama hii, baada ya yote haya ambayo kwamba tumeeleza, kwa sababu mwanadamu katika maisha yake lazima apatikane na mambo manane. Mambo manane ni lazima mwanadamu apatikane: furaha na huzuni, au kutangamana na watu wako au kuwakosa siku nyingine, au upesi wa mambo au uzito wa mambo, au maradhi au afya. Hizi zitu zinane huna namna ya kuzikimbia, lakini chenye kukuokoa ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukaona kwamba mambo yote ayafanyayo ni Mwenyezi Mungu. Na Mtume alipoambiwa wasbir wama sabruka illa billah, akasubiri na akawa mcha Mungu na akawa ni mwema, na hakuna mwema na mcha Mungu zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio akafanyiwa safari ya Isra, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Sasa tuishike subhana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameianza hii safari kwa kutuambia subhana, kwa sababu ni safari ya ajabu, ni safari ambayo huwezi kuipima kwa akili yako kwamba basi itawezekana iye mtu usiku tu ende Baitul Maqdis, ende mpaka mbinguni arudi, ambapo Waarabu wao baina ya Maka na Baitul Maqdis ilikuwa wakenda kwa nyezi, mwezi kwenda mwezi kurudi. Lakini Mwenyezi Mungu atuelewa sisi, akaona watakao kuikanusha hii safari basi waelewe kwamba mimi nimeanza kwa neno la subhana. Sababu subhana ni neno zito katika Qur'ani, haliji ila iwe habari itakaokuja ni muhimu, au huja hii subhana baada ya habari muhimu. Na hapa hatutaweza kuonesha subhana zote kwa sababu muhadhara utakuwa ni mrefu, lakini tuoneshe subhana mbili, ya tatu itakuwa ni hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alipokanusha kwamba Isa si kijana cha Mwenyezi Mungu, na ni hatari kubwa kuitakidi kama hayo, alituambia dhalika Isa ibn Maryam qaula alhaqi alladhi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhidha min walad subhanahu idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Subhana, kwa sababu akanusha Mwenyezi Mungu kwamba Isa si kijana cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuambia subhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha. Mola ametakata, Mola khalaqa alazwaja kullaha, ameumba kila kitu ni mbea mbili, kila zitu ni ziwili. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn ithnayn. Subhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha mimma tunbitu al-ardu. Ardhi kuna mimea ya kike, kuna mimea ya kiume. Wa min anfusihim, wao wenyewe wanadamu kuna mume kuna mke. Wa mimma la ya'lamun, na zitu ambazo hawazielewi. Angalia ilipoteremka Qur'ani ilikuwa hakuna spaki. Spaki imekuja sasa. Basi katika hii spaki kuna waya mbili, wenyewe watuambia ni negative na mmoja ni positive, ijabi na salbi. Ni waya ambazo lazima kutiwe ngozi kati yake, kwa sababu zikidarana itaungua, taa haiwaki. Sasa ni nani aliyoiambia Qur'ani kwamba kila kitu kitakuwa ni zaujeni? Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha. Ndio na hii subhana alladhi asra bi'abdihi, kwa sababu ni safari ambayo hufai kuikanusha. Ulama watuambia ukiwa na shaka na Israi na Miraji ni kafiri, kwa sababu Qur'ani hakuna aya dhaifu, na Miraji hata ikiwa haikutaika wazi kama sura ilitaika Isra, lakini kuna hadithi ambazo ni sahihi, huna namna ya kuzipinga. Ndio Mwenyezi Mungu akaianza hii safari kwa kutuambia subhana alladhi asra, ili usiwe na shaka, si ndoto. Ndoto haina ajabu, na wewe pia huota. Kuota umetukuliwa, umevishwa ziemba na majuba na watu wakufuete, ukaingia nyumbani yakawa yakuwa, ukaharibu, kumbe huko popote huna harusi ya mtana wala usiku. Kwa hivyo si ajabu ukiota, hakuna ajabu. Na kama ilikuwa ni ajabu, basi ingelikuwa Mwenyezi Mungu hana haja kumwambia Mtume subhana. Kwa hivyo ni safari jasadan wa ruhan, alipekwa mwili wake, na ndio ikakanushwa na Makureishi, kwa sababu kama aliwaambia mimi niliota, wangalimwambia basi na sote huota, lakini la, aliwaambia kwamba nimekwenda jasadan wa ruhan, ndio wakamwambia haiwezekani. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia subhana alladhi asra. Neno asra katika lugha ya Kiarabu ni kupekwa usiku. Na angalia uzito wa Qur'ani. Qur'ani haikutuambia subhana alladhi sara Muhammadun min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Haikutuambia kwamba sara Muhammad, Muhammad amekwenda mwenyewe. Kama ilikuwa amekwenda mwenyewe pia tungelikanusha, Muhammad aweza kwenda peke yake. Lakini asra amepekwa, fi'li mutaaddi yataka mafuulu, asra bi'abdihi, na mafuulu ni hii ni jar wa majrur bi'abdihi, sababu sara au ni fi'li thulathi na asra ni fi'li rubai. Asra ni mutaaddi yataka mafuulu, alopekwa ni nyani? Ni Muhammad. Mtu akikwambia amepanda Kilimanjaro yeye na mwana ambaye kwamba amemzaa mwezi mmoja, huwezi kuwa na ajabu kwamba ule kijana amepanda kwenye Kilimanjaro, kwa sababu amepandishwa na nyani? Na babake. La ule baba alikwambia mimi nimepanda na mwanangu naye akapanda, ingelikuwa ni ajabu. Kijana cha mwezi aweza kupanda mlima, lakini amepanda naye. Kwa hivyo ajabu haiko kwa kijana, ajabu iko kwa baba kuweza kumtukua mwane akampandisha mlima. Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpangia mtume safari kama hii, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Asra bi'abdihi, alimpeka mja wake. Na angalia ijazi ya Qur'an. Asra alimpeka usiku, kisha itatuambia huku lailan, usiku. Kwa nini basi isiwatwe hii fi'li tu asra? Mbona imeambiwa lailan?
Pia isiwe katika mawazo yako kwamba mtume alipekwa usiku wote. Ni juz'an min al-layli, sehemu tu ya usiku, akaweza kuyaona yote aliyoyaona. Aya, Mwenyezi Mungu atuambia asra bi abdihi, alompeka mja wake. Hapa aambiwa mtume ni abdihi, ni mja wake. Na katika Miraji pia mtume aambiwa thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna fa auha ila abdihi, mja wake. Huku aambiwa ni abdi, na katika Isra Miraji aambiwa ni abdi. Pana hikma gani? Kwa sababu isiye mawazo kwetu sisi kwamba huyo Muhammad alikwenda kuonana na babake kama sura wadaio wasokuwa Waislamu kwamba Isa ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ikaondoshwa hii fikra, tukaambiwa kwamba mtume huku ni asra biabdihi, na katika Miraji thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna faauha ila abdi. Huku ni abdi na huku ni abdi. Tena angalia sura iliyoshikana, asra biabdihi na kule ila abdihi. Ile abdi imetiwa na idhafa, mja wake. Ngai kama Qur'ani tuambia asra biabdi, isitie ile idhafa abdihi, na kule ikaambiwa ila abdi, pengine ingelikuwa ina shaka, kwa nini huyu uja wake hunu usitegemezwe kwa Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo tumeambiwa asra biabdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa. Sasa huku kabla mtume hayafanyiwa hii safari, alikuja Jibril na Mikail wakamtukua mtume sallallahu alaihi wasallam, wakampeka katika Zamzam, wakamswafisha. Qur'ani ulama watuambia hakusafishwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wama akhraja al-amlaku min qalbihi adha walakinnahum zaduhu tuhran ala tuhri, hawakumsafisha mtume, hahitaji kusafishwa salawatullahi wasalamu alaihi, lakini walimzidisha nguvu, kwa sababu hii safari ni mzito, ni safari endao kuonana na malaika, ni safari endao kuonana na mitumi, ni safari endao katika Baitul Maamur, ni safari endao katika Sidratul Muntaha, ni safari endao kuonana walaqad raa min ayati rabbih al-kubra. Kwa hivyo ni lazima aundwe, ni lazima asafishwe mtume sallallahu alaihi wasallam, ni lazima atiwe nguvu, kwa sababu safari yoyote ukitaka kwenda popote huwa ni lazima utukue yale ambayo kwamba yahitajia, utukue oksijeni za kutosha, na ndio ukaambiwa saa ingine uvae zile life jacket. Kwa sababu gani? Hatari itakayokutokea. Sasa mtume sallallahu alaihi wasallam alitiwa nguvu kama hizo, nguvu ambazo zahitaji katika safari, sababu mascientists wanatuambia kila ukipanda juu wahitaji nguvu, nguvu ambazo ni lazima ziundwe toka huku kwenye ardhi. Sasa kwa sababu safari ilikuwa ni mzito, mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akaundwa, akatiwa nguvu ambazo kwamba zahitajika. Na hii Qur'ani mara nyingi huwa ikimkhutubu mtume. Mtume aliambiwa ya ayuhal mudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur. Thiyabaka fatahhir, zitahirishe nguo zako. Mtume ilikuwa ni mtu wa tahara kila wakati. Warujza fahjur, uchafu uepuke. Mtume ilikuwa akiuepuka uchafu kila wakati. Sasa aambiwa zidi nguo zako ziwe tahara, zidi kuepuka uchafu. Na ndipo hapa malaika wakamzidisha nguvu ili aweze kuitukua safari kama hii. Ndio subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa. Laylan, tumeeleza kwamba asra ni sehemu, ni kupekwa usiku, kisha imekuja laylan ili tuelewe kwamba mtume alipekwa juz'u min al-layl, si usiku wote. Min almasjid alharami ila almasjid alaqsa, akatolewa mtume Masjid alharam akapekwa Masjid alaqsa. Na aqsa katika lugha ya Kiarabu ni kitu kilioko mbali.
Qasi au Qusay ni mtu aliyoko mbali. Sasa hapa Qur'ani yatushiria baina ya Masjidil Haram na Masjidil Aqsa kutatokea na msikiti ambao kwamba utakuwa uko katikati, nao ni msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio tukaambia Masjidil Harami ila al-Masjidil Aqsa, na ndio ukapatikana msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa ndio misikiti mitatu ulimwenguni mitukufu. Huwezi kuikusudia misikiti mingine yoyote, hairuhusiwi katika sharia ila misikiti mitatu hii. Kuikusudia namna gani? Lau waweka nadhiri yako katika msikiti mwingine wowote, waweza msikiti wowote ukaitoa ile nadhiri yako kwamba mimi nitaswali msikiti mwingine. Lakini lau watia nadhiri mimi nitaswali katika misikiti mitatu hii, basi huwezi kuswali msikiti mwingine mpaka hii mitatu, ila ikiwa umetia nadhiri msikiti Aqsa waweza kuswali Madina, umetia nadhiri Madina waweza kuswali Masjidil Haram. Lakini ikiwa umetia nadhiri yako Masjidil Haram, hufai kuswali msikiti mwingine wowote. Na ndio ile hadithi atakayefahamike uzuri, la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid, hakufungwi safari ila katika misikiti mitatu. Hadithi hii yatufahamisha haya ambayo tumeyaeleza, kwa sababu ukiswali Masjidil Aqsa ni 500 thawabu kushinda msikiti mwingine. Ukiswali msikiti wa Madina wa Mtume ni 1000 kuliko msikiti mwingine. Ukiswali Masjidil Harami ni laki, kama sura zilizothubutu katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haitukuliwi hadithi hii kwamba ni hujja watu hawafai kwenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi na ziara ziko mbali mbali, hii ni mambo mbali na hii ni mambo mbali. Ikiwa kumzuru Muislamu kama wewe wapata thawabu, je, ukimzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tuwate zile hadithi, man zara man hajja wa lam yazurni faqad yafani, baina kwamba ni sahihi au ni dhaifu, lakini aqliyan wewe ukimzuru Muislamu yoyote kwa nia ya kumwombea dua, kwa nia ya kuikumbusha akhira, bila shaka ukimzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam utapata thawabu zaidi, kwa sababu yeye ni mtume. Na masahaba walidangana zikapotewa akili, kwa sababu walipoambiwa mtume amekufa, Qur'ani ikamwambia wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda afa in mitta fahumul khalidun. Kifo chake mtume kilikuwa ni cha kutatiza watu waamini kwamba amekufa au hakufa. Kwa hiyo ukimzuru yeye ndio utaedheka zaidi, huyu ni mtume, yalompata yalokuwa na amekufa, basi na mimi ni nani? Kwa hivyo hii hadithi la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid haifungamani na mambo ya ziara. Min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna haula, msikiti ambao kwamba tuliubarikia. Masjid al-Aqsa umebarikiwa kwa sampuli nyingi, kwamba ni ardhi kwanza ina kivuno, ni ardhi ambayo kwamba yakubali matunda mengi, hukubali ardhi za Sham. Kisa barakna haula, mitumi wengi waliseta ardhi kama hii, si Nabii Ibrahim, si Ishaq, si Yaqub, si Yusuf, si Ismail, wote. Bali ulama watuambia ile sehemu ya Masjidul Aqsa kumezikwa mitumi karibu 70,000 baina anbiya. Anbiya ni mitumi ambao kwamba wao hawakupoa sharia. Kwa hivyo zote hizi ni baraka ambazo zimeuzunguka Masjidul Aqsa alladhi barakna haula linuriyahu min ayatina, tupate kumuonesha Muhammad ayatina. Linuriyahu min ayatina ina maelezo marefu, kwa sababu angalia Qur'ani namna ambayo kwamba yaelewana. Huku katika Isra aambiwa Mtume linuriyahu, tupate kumuonesha. Katika Mi'raji aambiwa walaqad raa min ayati rabbihil kubra, kule aliona mwenyewe, huku alioneshwa. Pana hikma gani? Pana hikma nyingi, huku aone mwenyewe, kule aoneshwe. Huku alomuonesha ni nani? Ni Jibril. Na Jibrili alimdhihirikia Mtume sampuli tatu katika safari hii.
Sampuli ya kwanza alimdhihirikia ni mwanadamu naye ni malaika, wakati alipomuosha yeye na Israfil na Mikail kama mwanadamu. Kisha akafuatana Mtume na Jibril, ikawa sasa Jibrili ni malaika, Mtume amuona kwa sura za malaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akenda na Jibril mpaka katika Sidratul Muntaha, ikawa sasa Jibrili hawezi tena. Ikawa sasa Jibrili hapa yula umalaika wake, yula kwamba yeye ndiye amin mtukufu katika malaika, akamwambia Mtume, la anta idha jawazta ihtarakta wa ana idha jawaztu ihtaraqtu. Mtume amwambia, je, Jibril, vaniwata hapa Sidratul Muntaha, safari yote tumetoka sute. Jibril akamwambia, mimi hapa nikiinua guu nitateketea, wewe ukiinua guu ya Rasulullahi utasikilia upatakapo, utapasua. Ndo shairi atuambia, hatta balaghta samaan la yutaru laha ala janahin wala yus'a ala qadami wa qila kullu nabiyyin inda rutbatihi wa ya Muhammadu hadha al-arshu fastalimi. Kila mtume akasimamishwa mahali pake, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, wa ya Muhammadu hadha al-arshu fastalimi, hii ndio arshi, uliza utakalo, omba utakalo na utajibiwa. Sasa turudi katika linuriyahu min ayatina, alioneshwa, aloyaona ni mengi Jibril, na hapa ndipo tutasimama, kwa sababu tukianza kueleza alioneshwa Jibril, alioneshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati hautokundukia. Tutaka kusikia kwa mzee wetu Said Ahmad sasa kuadhiniwa. Baada ya adhani kuna harusi, insha Allahu taala mutatusamehe, tukomee hapa ambapo ilikuwa tueleze linuriyahu min ayatina, kisha tueleze laqad raa min ayati rabbihil kubra, tofauti kwamba huku alioneshwa, kule aliona, na aliona kitu gani. Insha Allah Alwalid Said Ahmad atatueleza hayo. Mwenyezi Mungu wafaqana Allahu lima yuhibbuhu wa yardah waja'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Katili tukiweka jongo tukapita. Wakati hunu ni wakati wa baraka, Mwenyezi Mungu autilie baraka baina al-maghrib wal-isha, na umeelezwa fadhila zake siku nyingi, na dakika chache zilobaki kwa hakika tulioyasikia, Mola amtilie baraka zaidi na amfungulie zaidi, yametupa nafuu na faida iliyokuwa pana na iliyokuwa ndefu. Basi tu huwezi kunena neno lolote ila na mtu aweza kuongeza lolote. Hata ule mshonaji akakushonea koti kwa uzuri ukalivaa, atakuwa mtu akwambia hapa katiti, akuvute vute, lakini koti limeweza kushonwa, lakini itakuwa lazima naye ataka kuvuta vuta. Sasa ilobaki ni hayo ya kuvuta vuta, lakini maneno mazuri mema yalotoka kwa ikhlasi, Mungu ajalie yazidi ikhlasi, na sisi wenye kuvuta vuta pia Mola turuzuku na sisi ikhlasi. Tukitoka huku huku nyuma, kabla ya linuriyahu na laqad raa, tumefahamishwa kwamba miraji hakika yake ni pumbazo, kupumbazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtu yeyote akipatikana na dhiki ni wajibu kupumbazwa. Alipokwenda Taif akawa ele alikuwa ammi yake akafariki, mkewe akafariki. Utaona athari iliyompata Mtume katika miraji, kabla ya miraji ya kufiwa.
Na tuzipokea riwaya kwamba Jibrili walimuilia Mtume msikitini katika hijra ya Ismail, alikilala msikitini. Yeye alipokuwa hulala msikitini, ammi yake Hamza alikuwa haaminishi kumwata peke yake, ndio ile baina rajulaini, alikuwa ni ammi yake Hamza asiyekapatikana na mabala zaidi baada ya kuambizia kufiliwa na mkewe na ammi yake Abu Talib, na Mtume akawa hulala msikitini. Ammi yake Hamza alikuwa hakumwata, na ibn ammi yake Jaafar bin Abi Talib. Sasa lazima tuwe na wakfa, tushangae kidogo, kitu gani kilikimfanya yeye basi alale msikitini? Yani tahalili ndogo tu utaona pangine yale mayondi ya kuzoea nyumba, basi hata kule nyumbani alikuwa hawezi kulala yeye. Wapi yule aliyokilala naye? Wapi yule alikuwa kipumbazi chake? Akawa hawezi kulala nyumbani, alala msikitini. Lakini ndio hapo Mola akamwambia basi ngoja tutakuonyesha ikiwa hao Makureshi hawazidi idadi fulani kwa kuamini, ngoja tutakuonyesha. Alipotoka Taif ndio akaambiwa nenda hapo chini ya mitende Nasibaini, hapo kuna watu watakakuwa kukuamini majini. Mtume aliwakusanya masahaba kina Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, akamwambia nani atanifuata kwenda kuangalia majini? Wallahi hakuna hata mmoja aliosubutu, wote walinyamaa kimwa. Lakini Abdullah bin Mas'ud akamwambia mimi ya Rasulullah. Abdullah bin Mas'ud huyu alikuwa shujaa sana, tarikhi yake ndefu sana. Iliposhuka Surat Ar-Rahman alikuwa haoni hasikii mpaka awasomee Makureshi, na akawasomea wakampiga kwa majiwe, akarudi na madamu yamtoka. Mtume akamwambia mimi nilikuwa nikikuchelea hilo. Akamwambia Rasulullah, si kitu, kesho ukitaka nende tena nitakwenda mimi ya Rasulullah, nitakuandama. Abdullah bin Mas'ud alikuwa akisimama takriban hazidi hapa, akisimama, na alikuwa na ziguu zembamba. Hata siku moja aliwahi kupanda mti, maswahaba akaona zigoti zake wakamteka. Mtume akamwambia nyinyi mwaziteka zile, yani magoti yake yale yashinda Jabal Uhud kwa thawabu. Siku moja alikuwa huzengia ndia ya kumpiga kofi Abu Jahl, kila kitaka kumpiga hampati, mpaka kapanda yule baraza, kapanda yule kibaraza ndio kuweza kupata kumpiga kofi Abu Jahl. Abu Jahl alimfukuza mbio. Abdullah bin Mas'ud huketi akimwona yule amenikurubia humvuya kwa maguni, sura alikuwa kifupi. Huyo alimfuata Mtume. Waliposikilia pale kwenye mitende, Mtume alichora tiati dori, alichora akamwambia yeye keti hapa katikati, usiondoke, ukiondoka shauri yako. Haikupata muda likashuka jini la kwanza na mivumo yake na magurumo yake na mabawa yake, likashuka jini la pili, la tatu, la nne, wahakadha mpaka majini 12,000. Hizo zikureshi tukiwahesabu yalla yalla, haya wa majini 12,000 tumekuletea wa kuamini. Ndio ile waisarafna ilaika tulikwisha kuisikia. Na aya pili, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Walipoondoka Abdullah ibn Mas'ud ambaye Rasulullah, nilipoiona ile mijini mimi nikitaka kutoka nikushike mkono twende zetu. Akamwambia kwamba ulitoka tu katika ile dori ungeungua wewe. Lakini Mtume hakuungua, hakuteketea. Walipotoka hapo, tukiifuata hii taslia ya kupumbazwa Mtume, Jibrili katoka naye Mtume kama sura tuliyosikia, wakapanda mbinguni. Huyu Jibrili alikuwa hafungiwi mbingu, hupanda na kushuka sura atakao, isipokuwa siku ile Miraji, hata Jibrili alifungiwa mlango, alikuwa haoni uwingu hata uwingu. Na dalili ni kwamba fastaftaha Jibril, akapiga hodi. Kama alikuwa milango kwake iko wazi, hangalipiga hodi, hangetaka kufunguliwa. Fastaftaha, sisi tuitumia hodi. Fastaftaha ay talaba alfatha, Akataka kufunguliwa, na wale wakauliza, qila man, nani wewe? Kanena Jibril. Wa bilmunasaba, mtu yoyote bwana endapo mahala akapiga hodi akiulizwa, hunena ni mimi fulani, usinene mimi. Siku hiyo Mtume alikaribia kumfukuza mtu nyumbani kwake. Alikwenda bwana mmoja kwa Mtume, ugonga Mtume uza nani? Ya mimi, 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 zimepanda Mtume, mimi, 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 wewe nani? Nena fulani. Jibril alipoulizwa qila man, alinena ni Jibril. Qila wa man ma'aka, ufuatene na nani? Qala Muhammad, ufuatene na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufunguliwa, au qad ursila, ametumilizwa huyu kwetu? Qala naam. Fafutiha, pakafunguliwa. Hapa tufahamishwa kwamba Mtume yote ile alikuwa akiyaona na akiyasikiza. Kanama mimi mpaka kwa malaika nimetumilizwa. Wote mbali Abu Jahali wakanushe, wenye kukanusha kanushe, kanama mimi ni rasuli mpaka kwa malaika. Utaona ile taslia, moyo wake ulizidi kutua. Majini wamemwamini na mpaka malaika wamemwamini. Bali alipokuwa Baitul Maqdis aliswali, kuliadhiniwa kama hiyo adhani tusikia, kukakimiwa wote wakahongoja nani atatoa kibulani. Jibril akamshika mkono Mtume, Imam al-Anbiya wal Mursalin, akawasalisha mitume. Watu mbali Abu Jahal sikuamini, wala Walidi wala Umeya wala Mut'imu. Nani hawa? Hawa mitume wewe umewasalisha, hawa majini umekuamini, huku mbinguni malaika wakungoja. Au qad ursila ilayka la marhaban wa ahlan. Na angalia kadhia tulioambiwa hapa ya misikiti mitatu. Mtume alitoka Maka, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam, ni hapa Masjid alharam ila almasjid alaqsa. Lakini huwezi kukanusha hadithi iliyokuweko katika Sahihi al-Bukhari kwamba kabla ya kwenda Bait al-Maqdis Mtume alipitishwa Madina, kinyume cha safari, kana kwamba wewe ndio Nairobi upitishwe Tanga kwanza, kisha upekwe Nairobi, kusudi kuambiwa hapa ndipo utakuya kuhamia wewe mwisho wako. Ikapatikana ile misikiti mitatu. Na neno mtanishiria saa ikiwa tayari tusichelewe harusi bidakika wa thawani Naam, hapana budi tuongeze tena kwa uchache kadhia la tushaddu rihal, musifungeni safari ila misikiti mitatu. Musifunge safari ila misikiti mitatu. Hadithi yatuambia la tushaddu rihalu, kusifungwe safari illa ila thalathati masajid. Hapa kilugha kuna kitu kimepungua, lakini Mtume alikuwa ni fasaha na Waarabu wenyewe ni fasaha, walielewa tu kwamba kuna kitu hapa hakikutajika. Msifunge safari ila misikiti mitatu. Kikitoweko kitu hapa, itakuwa mtu hafai kufunga safari kwenda popote. Maana alhadithi la tushaddu rihalu ila masjidin illa ila almasajid thalatha, musifunge safari ya misikiti ila misikiti mitatu. Ukitotaya namna hiyo itakuwa hadithi ya kwamba la tushaddu rihal, haifai kufunga safari, usiende Tanga, usiende Dar es Salaam, usiende kufanya kazi, usisafiri, usiende popote. Ana muhali, haiwezekani. Maana musifunge safari kukusudia msikiti ikiwa wewe umeweka nadhiri. Mimi nimeweka nadhiri, Mwenyezi Mungu akinipa haja yangu nitakwenda kuswali msikiti wa Konzi, na wewe uko Malindi, huko uko Malindi swali. Yote misikiti ni sawa sawa.
Ila hii ni tatu. Nadhani kadhia ilielezwa na tumezidi kuikanua. Linuriyahu na laqad raa, licha dakika 5 hata miaka 5 hatutaimaliza. Lakini kwa ufupi, Mtume alipotukuliwa hapa Maka enda Baitul Maqdisi, alikuwa akionyeshwa sababu huko katika alamul madiyat, ulimwengu wa mada, ardhi, majabali, basi alikionyeshwa na ile hali ya wanadamu. Lakini alipopekwa juu alikuwa ni hala ruhania, basi alikuwa mwenyewe ameweza kushika pawa sasa. Laqad raa, aona sasa, haikuwa uria min ayatihi rabbih, alikiona. Laqad raa ma kadhaba alfuadu ma raa, haikuwa ma uria, kule alikuwa haonyeshwi. Ulimwengu wa roho una tofauti kabisa na ulimwengu wa mada. Mwenyezi Mungu atatutilia baraka haya tuliyosikia ya Qisatul Mi'raj, atutilie baraka na yalozungumzwa azidi kutupa nafuu, na tuwe na sisi na nyinyi na watu msikiti hunu mahala hapa mumetukua sehemu yenu ya kuhuisha hunu munasaba wa kidini. Uislamu wetu siku zote 360 kila siku ina yambo. Ramadhani utaona ni Qur'ani, kila mwezi soma Qur'ani na Ramadhani na Qur'ani itaka siku zote, lakini Ramadhani huzidi kwa sababu ni mwezi wa Ramadhani. Ikiingia Rajab, hii kisa cha Miraji itataka siku zote, lakini mnasaba wake kwa kuwa ni Rajab tasomwa Rajabu. Tukia Hijra Muharram, Hijra ni sera itakasomwa siku zote, lakini katika Muharram ndio mwezi wake. Wa hakadha Shaaban na mwezi mwingine na mwezi mwingine. Mwenyezi Mungu atajalia khairi insha Allah taala, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nadhani tumekwenda kwa wakati sawa sawa na hatukumchelewesha bwana harusi wetu ambao kwamba kwa wakati wa sasa huyo hafai kucheleweshwa kabisa. Mwenyezi Mungu ajalie harusi yako ya khairi iwe ya baraka, ajalie zawaja maimuna mubaraka insha Allah taala, akupe yale aliyotuambia Mola, wabtaghu ma kataba Allahu lakum, iwe ni khairi kwako na kwa bi harusi na katika tangamano lako wewe na